Takase unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni. Bwana, ninakuomba unishike.
Hujambo, hebu nikuulize swali. Je, Yesu ni nani? Yesu ni mchungaji mwema na tena ni mlango wa zizi la kondoo wake. Na usije ukasema ya kwamba ni mimi ambaye nimeyasema maneno hayo. Yeye mwenyewe, yani Yesu yeye mwenyewe ndiye ambaye aliyasema maneno hayo. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Yohana mlango wa 10 kifungu cha kwanza hadi cha 18. Yesu aliwaambia, amin amin nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatagulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa na mambo hayo aliyowaambia. Basi Yesu akawaambia tena, amin amin nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango. Mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humuona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wananijua mimi, kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba. Nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia, kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Ndiposa Baba anipenda, kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Hakuna mtu aniodoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe. Nami ninao uweza wa kuutoa, ninao na uweza wa kuutoa tena. Agizo hilo nalilipokea kwa Baba yangu. Bwana Yesu anasema ya kwamba yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Na huo ndio ukweli. Mwizi anapokuja kuiba, kawaida yake hapendi kuingilia mlangoni, anatafuta mahali pengine pa kuingilia. Kunayo hadithi ya mama mmoja ambaye mayai yake yalikuwa yakiibwa na mwizi. Mama huyo alikuwa na mtoto mdogo wa kiume kwa jina Yohana. Siku moja mwizi alikuja akaingia ndani ya nyumba, akaenda akaingia mahali ambapo kabati ilikuwa imewekwa, akafungua mlango na akaiba mayai.
Mama aliporudi nyumbani na kuona ya kuwa kuna mtu ameingia na kuiba mayai yake, aliamua ya kuwa atakuwa akifunga mlango. Siku iliyofuata mama akafunga mlango na akaenda kufanya kazi zake shambani. Lakini aliporudi alikuta mayai yameibwa. Mama akasikitika na akaamua ya kwamba atabadilisha kufuli. Mama akanunua kufuli ingine mpya tena kubwa. Lakini hata baada ya kufunga mlango kwa kutumia hiyo kufuli mpya, mwizi alikuja na akaiba mayai. Siku moja mwizi alikuja kama kawaida, akaingia ndani ya nyumba, na alipofungua mlango wa kabati, kile alichokiona kilimfanya akashikwa na mshangao, karibu apige duru. Alimuona Yohana akiwa ndani ya kabati ameketi chini na anamkodolea macho. Mwizi akaondoka, akaenda haraka, akapitia kwenye mwanya ambao ulikuwa ukutani. Kuta za nyumba zilikuwa zimejengwa na bao, na kile huyo mwizi alikuwa akifanya ni kwamba alikuwa anakuja, anaondoa ubao mmoja, anapitia mwanyani na anaingia ndani ya nyumba. Akitoka nyumbani baada ya kuiba mayai, alikuwa anauchukua ubao na anaurudisha. Mwizi kawaida yake hapendi kuingilia mlangoni, na diposa Bwana Yesu anasema yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Namshukuru Bwana Mungu kwa sababu Bwana Yesu si mwizi, yeye ni mchungaji, na si mchungaji tu, ni mchungaji mwema. Na anasema ya kwamba mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Ukisoma Mathayo mlango wa 27 utamuona Bwana Yesu akiutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Anautoa uhai wake ili tuweze kupata msamaha wa dhambi. Na tena ukiendelea kusoma Biblia na usome waraka wa kwanza kwa Wakorintho mlango wa 15 na kifungu cha 3, utasikia ya kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Yeye si mtu wa mshahara, yeye ni mwenye kondoo, na aliutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Bwana Yesu ni mchungaji mwema na anawapenda kondoo wake na anawatunza vizuri. Na wewe ambaye umeokoka, wewe mtoto wa Mungu, wewe ni kondoo wa zizi la Bwana wetu Yesu Kristo. Nimesafiri safari nyingi, na katika safari zangu nimewaona mbwa wengi wakiwa wamegongwa na gari. Mbwa ukimlinganisha na kondoo, utaona ya kuwa mbwa ni mwerevu kuliko kondoo. Lakini utakubaliana nami kwamba ni vigumu sana kumuona kondoo akiwa amegongwa na gari. Kwa nini mbwa na ni mwerevu awe ndiye anagongwa na magari? Ni kwa sababu mbwa huwa anajiongoza yeye mwenyewe. Mbwa hana mchungaji. Lakini kondoo, hata ingawa yeye si mwerevu kama mbwa, yeye ana mchungaji. Yeye hajiongozi, yeye huongozwa na mchungaji wake. Mchungaji anamtunza kondoo wake na kondoo anakuwa salama. Bwana Yesu anaendelea na katika kifungu cha 16 anasema, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia, kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Bwana Yesu alikuwa akiongea na kundi la Wayahudi ambao walikuwa wakimfuata. Na alipokuwa akiongea nao alisema ya kwamba kuna kundi lingine ambalo litamfuata, nalo hilo ni kundi la watu wa kutoka kwa mataifa ambao wangempokea akiwa Bwana na Mwokozi wao.
Anaongea juu yako na anaongea kunihusu mimi. Sisi watu wa mataifa ambao tumemkubali Bwana Yesu na akawa Bwana na Mwokozi wetu. Sisi ni kondoo wake, ni kondoo wa zizi lake. Wayahudi wa Agano la Kale hawakulijua kanisa. Kanisa lilikuwa ni siri kwao. Hawangeelewa vile Myahudi na Myunani ama Myahudi na mtu wa mataifa vile wageungana pamoja wakiwa katika mwili mmoja. Hilo ni jambo ambalo hawangeweza kulielewa, lilikuwa ni siri. Unaweza kusoma Waefeso 3 kifungu cha 8 hadi cha 11. Bwana Yesu anasema ya kwamba yeye ni mlango wa zizi la kondoo wake. Ili uweze kuingia katika zizi la Bwana wetu Yesu Kristo, lazima uingilie mlangoni, na Bwana Yesu ndiye mlango. Ili uweze kuokoka ni lazima upitie kwa mlango, na mlango ni Bwana wetu Yesu Kristo. Ili uweze kuokoka lazima uokolewe na Bwana Yesu. Yesu ndiye Mwokozi. Yesu ndiye Mkombozi. Na Yesu akikuokoa, utaijua sauti yake, naye anakujua. Mchungaji mwema ana uhusiano mwema na kondoo wake. Anawajua kondoo wake, nao kondoo wanaijua sauti yake. Ukisoma Matendo ya Mitume 19 kifungu cha 13 hadi cha 16, utasikia kuwahusu watu ambao walikuwa hawamjui Bwana Yesu, lakini walikuwa wakitaka kutumia jina lake ili kufukuza mapepo. Hebu tusome hadithi hiyo. Baadhi ya Wayahudi wenye kutagataga, nao ni wapuga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo mchafu, wakisema, "Nawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo." Walikuwako wanasaba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, "Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani?" Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashida, hata wakatoka bio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa. Hao ni watu ambao hawakuwa na uhusiano mwema na Bwana wetu Yesu Kristo. Hawakuwa kondoo wake, lakini walikuwa wanataka kulitumia jina lake ili kufukuza mapepo. Bwana Yesu ni mchungaji mwema na anawajua kondoo wake, nao kondoo wake wanaisikia sauti yake na wanaijua. Yaani mchungaji mwema ana uhusiano mwema na kondoo wake. Na tena mchungaji mwema anaongoza, nao kondoo wanamfuata. Mchungaji mwema ni Bwana, nao kondoo wameiweka imani yao kwa Bwana, na kwa sababu wanamuamini, wanaisikia sauti yake na wanamfuata. Je, wewe ni kondoo wa Bwana wetu Yesu Kristo? Kama wewe si kondoo wake, jua ya kuwa kuna mwivi, na mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Swali ni hili: wewe unagoja uibwe? Unagoja uchinjwe? Unagoja uharibiwe? Mwivi ni shetani na anafanya kazi yake, anafanya kazi ya kuiba, kuchinja na kuharibu. Ni ombi langu ya kwamba wewe utakuwa kondoo wa Bwana wetu Yesu Kristo, ili mchungaji mwema akulinde, akutunze, na usije ukaibwa na kuchinjwa na kuharibiwa na mwivi. Bwana akubariki unapoamua kuwa kondoo wa mchungaji mwema. Na hadi tutakapokutana tena, shalom.